Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Na maswali matatu hapa naomba mnijibu. Ukipewa kolo na andazi unachagua nini? Ukipewa kolo na andazi unachagua nini? Swali la kwanza limeisha hilo. Swali la pili, ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini? Ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini? Asanteni sana wananchi. Bado moja. Bado moja. Ukipewa mgunda na andazi unachagua nini? Wananchi, asanteni sana. Kwa heshima kubwa niwapongeze sana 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 kwa mwitikio mkubwa ambao mmeuonyesha hapa Mbagala Zakhem siku ya leo. Jipigieni makofi tafadhali. Kama walikuwa hawana habari, habari wameshaipata. Kwa wingi huu, habari hii inatosha kuihabarisha Afrika kwamba Yanga tuko fainali na tunataka huu ubingwa wa Afrika msimu huu ubaki nyumbani. Hili si linawezekana? Si linawezekana? Inshallah hili litafanyika na ubingwa wa Afrika tutakwenda kuupokea uwanja wa ndege tarehe 4 inshallah. Kabla sijazungumza sana, ndugu zangu waliowakaribisha wasanii hapa wa Mbagala ambao walikuwa wanaimba wanatupa burudani, na nyie mkawa majaji wale ambao mnahisi wanastahili kuja kuperform kwenye fainali ya Afrika, mmewapendekeza baadhi hapa. Lakini kitu kikubwa nilichokigundua kwenu watu wa Mbagala, unafiki pia mnauweza. Unafiki mnaofanyaje? Kuna mtu mmemshangilia hapa alafu hamkumchagua. Hawezi. Sawa. Niliwaahidi jana wakati nazungumza na waandishi wa habari, leo tutaungana na wasanii ambao wanashabikia Young Africans. Na wasanii hawa ni wasanii kutoka Bongo Movie, wasanii kutoka Bongo Flava, na wako wasanii kutoka wanaofanya comedy, lakini pia tunao watu mashuhuri mbalimbali ambao pale meza kuu wamekuja kwa ajili ya kujumuika na sisi kwenye shangwe la fainali. Makofi mengi kwao.